Bwana, kama ilivyo ada, nipo na mzee wangu hapa, mzee Kadege kutoka Yanga pale, kutoka kwa wananchi Yanga. Bwana, siku ambayo ile niliteleza nikasema mzee Kadege kavaa jezi ya mnyama. Aisee, ile siku ile bwana,
Usije kurudia tena. Yaani hiyo kosa kubwa. Yaani
aisee, nilichutama.
na mimi sikula siku mbili, sikula siku mbili. Yaani kana kufikiria tu, anasemaje?
Bahati mbaya mzee wangu ile. Ile unajua nilijisahau. Yaani wanasema yani ulimi hauna mfupa.
Mimi toka nizaliwe maji yangu nakunywa GCM, shuka yangu ya Yanga, maombi yangu ya Yanga, kanisani kwangu nikaenda Yanga, msikitini nikiingia Yanga, mi Yanga tu.
Sasa
Ya mimi ni Yanga, ukisikia mzee wa Yanga hapa Tanzania ni mimi. Hao wengine wote kina mzee Mpili, kina nani, wote hao wanajua kwamba mzee Kadege ndio mwenye Yanga yake.
bwana, mimi nataka leo tutuame kidogo kwenye kuangalia vilabu vyetu namna wanavyosimamia scouting zao, idara za kutafuta wachezaji. Tukizungumzia namna ya kupata wachezaji Tanzania, bado tuna safari ndefu sana. Unakubaliana na mimi?
Sana, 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 sana.
Unakubaliana na mimi mzee Kadege kwamba timu hazina mifumo rasmi ya kupata wachezaji?
Ni kweli.
Wakisikia mchezaji fulani mzuri wanaenda kumchukua, wakiona mchezaji akija havumiliwi wanamwacha, afu anaenda kukidimua sehemu anafanikiwa. Sio kama umeelewa.
Nimekuelewa vizuri.
Unajiuliza mchezaji anatoka hapa ameachwa, anaenda sehemu nyingine, anaenda kudeliver, anaenda kucheza vizuri sana. Kwa hiyo hapa hajapewa labda muda wa kusubiri. Sasa ni nani aliyekuwa nyuma ya eneo hilo la usajili? Very crucial. Kitu yani ni eneo muhimu sana ambalo kila mtu mpenda kabumbu angetamani kuona wapatikane watu sahihi ambao wangeweza kusimamia eneo hilo la usajili. Tunafeli sana, lazima tukubali tunafeli sana. Kwenu nyinyi mashabiki haiwapi shida, haiwatatizi kama sisi waandishi ambavyo watukiaibua tunaanza kufuatwa inbox, tunasimangwa, tunatishiwa kuambiwa wewe Yanga, wewe Simba. Si umegundua kwa kitu kwamba ukizungumza ukweli ukiwa mchambuzi ama ukiwa mtangazaji lazima uambiwe huyu wa upande wa kule.
Yaani kazi ya waandishi wa habari ni kazi. Kazi ngumu.
Yawezekana mimi ni kweli Yanga, yawezekana kweli mimi ni Simba, lakini sehemu ya kuzungumza ukweli hii nitasema hii nyekundu nyekundu, hii kijani kijani, lakini unatakiwa kwenye nyekundu useme kijani na kwenye kijani unatakiwa useme nyekundu. Kwangu mimi siwezi hilo siwezi. Lakini nyinyi mashabiki, hali hii mnaichukuliaje? Inawatatiza kama sisi au kwenu nyie oya oya tu mradi mna nikimkumbuka rais wa marehemu rais wa wanasema ile ilikuwa shirikisho ama kamisheni ya ngumi wana TPBO Yasini Ustaz, kama unamkumbuka yule alikuwa ametoa ujumbe wake mzuri, amesema shabiki kazi zake mbili tu, kushangilia na kuzomea.
TB mambo ya ngumi yale. Namkumbuka mzee. Basi.
Sasa pengine labda nyinyi kina mzee Kadege sijui nani, labda ni oya oya kwamba kazi yenu kushangilia na kuzomea, ama haya pia yanawaumiza eneo la scouting linapofeli?
Sisi kwa ujumla, sisi kwa mfano kama nilivyokuwa nimekuambia toka zamani kwamba nilikwambia ni hivi. Sisi lengo letu kubwa kupata ushindi. Ndio lengo letu. Yaani mashabiki yote, wanachama, mashabiki, wazee wa Yanga, si una nani, wote lengo letu kubwa tu tunapata matokeo. Ndio furaha yetu. Na ndio maana jana nimekuambia, jana pale watu wameondoka kwa huzuni. Mimi mpaka nilikuwa nimekuja na mwenzangu na gari yetu binafsi. Lakini nilipochanganyikiwa mpaka ile gari hata sikuijua mimi kama gari gani nilikuja nayo pale. Gari imeondoka mimi sijui gari kaondoka saa ngapi. Kumbe ananitafuta na mimi nimechanganyikiwa, gari sijui, gari ambayo kila siku tuko nayo na kila siku gari yetu wote tunayo.
Gari ambayo ulikuwa pembeni umeenda kuongea na Pedro, umemwaga ngeli na Pedro Goncalves.
Lakini jana gari sikuijua jinsi nilivyopagawa. Kwamba Simba wanashangilia, Azam wanashangilia, basi imeshakuwa vurugu. Kwa hiyo furaha ya mashabiki au wanachama ni ushindi. Yanga kweli wanaleta wachezaji, lakini ndio maana tunasema kila siku usituletee mchezaji ambaye kwao huko alikuwa sio ameachwa, sio ana timu, sio analima bamia, sio analima sio nini, anacheza mabao mtaani, sio yupo yupo tu hajui cha kufanya, alafu unaona unamsajili unatuletea hapa.
Analima bamia au matikiti.
Hiyo inakuwa ni ngumu kwa kweli. Tuletee mchezaji, vunja mkataba, fedha zipo, jinsi alishasema. Mchezaji yote mkimuona huyu ana uwezo kuchezea Yanga, ana uwezo, vunja mkataba aje hapa Yanga. Lakini ukituletea mchezaji ambaye haeleweki, Ndio hao wanakuja mchezaji hapa anafanyia majaribio, kashakula chakula, kashatia hasara klabu, yani ovyo ovyo tu akija hapa mpira wenyewe ueleweki. Na ndio maana jinsi sasa hivi kashtuka. Anaunda watoto wadogo wadogo kuanzia miaka 14 mpaka 17. Anataka kuwatengeneza mwenyewe. Ndani ya miaka miwili mitatu awatumie watoto wengi kutoka Tanzania ambao kawatengeneza mwenyewe GSM. Akiwa na mwanangu mimi Ronaldo Kadege yuko hapo. Jana yeye alikuwa KMC hapo. Amepita tena. Message imetumiwa leo kwamba wataendelea mpaka wabaki 30 nafikiri. Na kwa uwezo wa Mungu, mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa najua mpira na mtoto kalisi, najua atapita tu. Kwa sababu hakuna majungu bwana. GSM kasema sasa hivi hakuna majungu. Kwanza wanaochagua pale sasa hivi ni wazungu na watu ambao wataalamu wa mpira, sio watu ovyo ovyo, watu wa fitina fitina ambao wanaweza kumwacha mwanao akamchukua mtoto wa huyu kwa sababu mtoto wa tajiri au vipi. Atapita mtoto kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo kwa vitendo kama hivi mimi nimefurahi sana. Unda watoto, baadaye tupate wachezaji Tanzania. Kwanza watoto watakuja kuisaidia mpaka timu ya taifa kuliko kuwaleta wageni kwa wingi na nini. Alafu mgeni unamleta kiwango chake, akija hapa Mzize anakaa benchi, Mzize anacheza. Hii inauma sana kwa kweli. Wakija waje watu kama kina Pacome, waje watu kama yani watu ambao wenye uwezo, ambao unaona kabisa hata kija hapa Mtanzania anakuwa kazidiwa uwezo. Hiyo ndio shida. Na unakuja kuangalia kwa mfano zamani tulikuwa na yule Emmanuel Okwi. Alafu kuna mshambuliaji mmoja shamkumbuka, Kagere. Kagere katika washambuliaji ambao amekuja hapa Tanzania, ninachokwambia mimi Kagere ndio kiboko sasa. Sijawahi kumuona kama Kagere, mimi nikwambie ukweli. Sijawahi kumuona katika Simba wala katika Yanga wala katika nani, nimemuona kwa Simba tu huyu Kagere. Na Kagere nilimwona toka akiwa Gor Mahia. Na Kagere nilimfuatilia toka anacheza nje huko. Kagere ndo alikuwa mfungaji kweli kweli. Ukisikia mfungaji sasa, gologeta wa magoli ndo Kagere. Simba walicheza na wale jamaa Sevilla nafikiri wale, Sevilla wale. Kagere mpaka off time, mpaka wale wazungu walichanganyikiwa. Wakawa wanamuulizia huyu vipi bwana, umri umeenda tu. Kagere yeye angeenda Ulaya. Kipindi kile angeenda Ulaya Kagere. Ndio forward ambaye mimi nilimuona ile hatari kweli kweli yani. Yaani ananikumbusha kina Zamani Mogera, kina Mohamed Hussein Machinga, kina Saidi Mwamba, Saidi Mwamba kwa center na namba 9 ujue.
Yeah.
Siku akicheza namba 9 hatari Saidi Mwamba.
Sana namkumbuka vizuri.
Anafunga kweli kweli. Kwa hiyo Kagere naye akaja kuonyesha kwamba mimi mshambuliaji asilia.
Kwa hiyo aliyemsajili Kagere kipindi kile alifanya scout nzuri.
Alipatia sana. Na muda na dhambi zake zote mimi naona zilikuishia hapa tangu siku ile. Mimi nakwambia dhambi zake kwa sababu kifaa kitu kizuri kama engineer. Engineer anapotupa raha sisi, tunapopata raha sisi, basi dhambi yana. Dhambi zote tunabeba sisi mashabiki wa Yanga. Yeye oya oya tu baba. Umeona? Kwa sababu tunafurahisha watu wengi. Na Yanga hapa Tanzania nimekuambia katika milioni 75 wa Tanzania, Yanga tuko milioni 60, milioni 15 wako Simba. Milioni 60 wako Yanga. Hey!
Wewe mzee niache bwana.
Jana pale Mkapa imejaa pale nguo za njano na kijani tu. Mkapa zima imejaa nguo njano na kijani. Mashabiki wa Azam wamechanganyika na Simba na bado wadogo. Wao shangai hapo. Ndio maana nimekwambia raha zote ziko Yanga. Yaani hata kama una mtoto sasa hivi bado mdogo, anza kumwambukiza uyanga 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 ili aweze kuishi maisha marefu, maisha marefu. Ukiwa Yanga unaishi maisha marefu kwa sababu wenyewe wanakuambia hivi, unapokuwa na furaha katika maisha yako tangu mdogo, huwezi kupata magonjwa sio ya moyo, sio mavisukari, sio manini, sio manini, magonjwa haya mlipuko lipuko haya makipindupindu wewe upate kwa sababu una furaha muda wote. Jasho linatoka muda wote, wewe oya oya. Sasa wewe utafeli wapi hapo? Eh?
Bwana mzee kwa hiyo mzee Kadege, tuondoke na neno moja.
Kwa hiyo Tanzania tushangilie Yanga.
Tuondoke na neno moja kwamba hawa watu wanaofanya masuala ya usajili wawe makini sana, kwa sababu nyinyi mnataka furaha.
Wa makini sana. Furaha. Si hatutaki mambo ya ajabu ajabu. Unaona kama ukitaka kujua kwamba furaha ndio inaongoza hapa Tanzania au dunia kwa binadamu. Angalia nikupe siri moja hujui ijui. Wewe una habari kama Mo amepeleka watu mahakamani.
Kwenye nini?
Amepeleka watu mahakamani, watu wale wasiokuwa na furaha wale. Wamekwenda kumwambia tuachie klabu yetu, siwe sogea, tuje mwekezaji mwingine. Kwa hiyo Moya akakasirika, mimi timu hii nimeshainunua. Nimetoa gharama zangu nyingi, nimetoa karibu bilioni 88 siku na wadai. Na mpaka sasa mpaka jana ilikuwa imefika bilioni 100 sio na ngapi huko. Unaona bwana hela zimeendelea kuongezeka. Leo ananiambia niache klabu. Kwa hiyo kuna watu wamepelekwa mahakamani. Mimi nawajua kwa majina. Na waliopelekwa mahakamani. Akiwepo rafiki yangu mkubwa anaitwa mchungaji. Mchungaji rafiki yangu hata naweza nikampigia simu ukamsikia.
Bwana, haya ni maneno ya
Kwa sababu nini wamekosa furaha?
Mzee Kadege, na hizi ni nongwa za mashabiki. Hapa tunapokutana SAT Media, ukimuona labda Mzee Kadege, ukimuona sijui nani, basi ujue hizo ni nongwa za mashabiki. Na nongwa za mashabiki bwana, kazi yao ni kutaniana.
Kama kawaida, kama jana hapo Benjamin Mkapa hapo nimekutana na Mchome, na huyo mchungaji, Na GB 64.
Kazi yao ni kutaniana.
Yaani huwezi jua oya oya. Furaha kila kitu, tunapeana mawazo na nini. Na mimi nawaambia mimi mzee, mnisikize mimi mzee wenu, nyote njoeni huko Yanga, huko mnafanya nini? Kila mchomo wanaruka wanakataa na nini. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Wote tunataka furaha. Simba, Yanga, Azam wote wanataka furaha.
Oh,
Unapoleta gumagumashi hatutakuelewa. Hasa Yanga kwenye furaha Yanga.
huyu mzee anaweza akakutia lawama bwana. Bwana, time imekata bwana. Tunaondoka hivyo, siku nyingine tunakutana naye hapo kwa ajili ya kuzungumza.
Asanteni sana.
Na mara zote kama nilivyokuambia, mara zote unapomwona mzee Kadege basi tunakuwa tunazungumzia nongwa za Usimba na Uyanga hapa.
Mzee Kadege, mzee wa Yanga, mzee Kadege.
Na hii Usimba na Uyanga mzee Kadege bwana anathubutu wakati mwingine hali chakula kwa sababu ya Simba na Yanga. Basi haina noma, sisi ni wale wale wa kila siku tunakutana pale pale kwa maana Sat Media YouTube pale, lakini pia nenda Instagram pale utatupata kwa uzuri sana. Mimi naitwa Kione Hamis Marufu, nilikuwa na mzee Kadege hapa. Bye bye.